Flashback ya DFM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili jioni. Flashback na Aaron D. Ilani.
I have come to sing this song out in praise.
Na mpendwa msikilizaji wangu, leo katika Flashback niko na mtumishi wa Mungu ambaye atakuja na kujitambulisha jina lake, lakini mada hewani ni kumsifu Mungu, kumsifu Mungu, kumsifu Mungu. Hiyo ndio mada ambayo tutakuwa nayo siku ya leo, na tutarejea katika ile misingi sahihi ya namna vile ambavyo tunapaswa kumsifu Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu upate kujitambulisha jina lako kisha tuendelee.
Mimi naitwa Mchungaji Moses na namtumikia Mungu pale Tabata shule pale.
Okay, unaitwa Moses nani?
Naitwa Moses Mwananzawe, maanake Moses mwana wa Mungu.
Moses Mwananzawe.
Naam.
Haya, niko na mtumishi wa Mungu Moses Mwananzawe, na leo tunataka kuzungumza kuhusiana na huduma ya kusifu ndani ya kanisa. Na wewe ni miongoni mwa wachungaji ambao wanasimama sana kwenye eneo hili la kusifu.
Naam.
Ebu kwanza tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu. Nini hasa tunaposema kusifu tunakuwa tunamaanisha nini?
Kusifu haswa kama vile Biblia inasema kusifu ni kumuinua Mungu juu ya kila kitu. Ndio neno nasema kusifu. Au kwa lugha nyingine utasema ni kumtapa mtu au kumtapa Mungu. Kumsifu maana ni kumuinua juu ya kila kitu.
Kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa kanisani na tukasema kwamba huu ni wakati wa kumsifu Mungu, maana yake ni kwamba tunataka kumuinua Mungu juu ya vitu vyote.
Juu ya vitu vyote, juu ya mapepo, juu ya kila kitu.
Nini? Okay. Nini ambacho kitaonyesha kwamba hapa sasa tunamuinua Mungu?
Kitakachoonyesha kwamba tunamuinua Mungu ni kule watu kuonesha, watu ndio wataonesha kwamba tunamsifu Mungu kwa jinsi watakavyochukulia ibada hiyo ya kusifu. Maana kuna wengine huwa wanachukua ile wakati au eneo hilo kwa mizaa. Biblia inasema kumsifu Mungu yawapasa wale wanyofu wa moyo. Kwa hiyo lazima pale sasa wale wanyofu waoneshe kwamba tunataka sasa kumuinua Mungu. Na ukiwa kwenye ibada kama watu wanamuinua Mungu kweli kweli, utajua tu. Na kama watu hawamuinui Mungu kweli kweli, utajua tu.
Okay, mchungaji, labda tuangalie hapo sasa tunapozungumzia habari nzima ya kusifu ambayo ni kumuinua Mungu. Na tunazungumzia vitu ambavyo vinafanyika kanisani. Mara nyingi tunakuwa na kuimba na kucheza na vitu kama hivyo. Je, ni vitu gani hasa vya msingi vinavyohitajika hasa tunapofika kwenye eneo hili la kusifu?
Kwanza, kitu cha kwanza tunapofika kwenye eneo la kumsifu Mungu, lazima kila mtu aichukulie kwa maana kubwa kipindi hicho na wakati huo. Moja. Cha pili, inatakiwa kila mtu awe serious na wapigaji na watu wote. Cha tatu, lazima watu wajioneshe kwamba sisi tumeshuka chini ya huyu Mungu kumsifu, kwa sababu kama haushuki chini ya mwingine huwezi kumsifu. Lakini ukionesha unyenyekevu wako, maana utamsifu. Kwa lazima watu waoneshe kwamba sisi ni wanyenyekevu. Maana kipindi cha kusifu kuna wengine huwa wasifu, wanapiga tu makofi tu hivi kama matajiri, kama mabosi fulani. Yani hawaoneshi ule unyenyekevu wao kwamba wanataka kumuinua Mungu. Kwa hiyo inatakiwa unyenyekevu kwa wakati huo.
Okay. Na tunapozungumzia unyenyekevu sasa, hapa tunakuwa tunalenga nini hasa? Nini kitaonyesha kwamba sasa tumeonyesha unyenyekevu?
Kitakachoonyesha kwamba tunaonesha unyenyekevu ni huko kila mtu kujiweka katika sifa. Manake asiwepo na mtu ambaye atakuwa anaangalia tu wengine, kuwatazama wengine, hapana, au kutaka yani asioneshe kucheza, yani kumsifu Mungu iko pamoja na kucheza, pamoja na kuimba, pamoja na kurukaruka, pamoja na kupiga kile. Maana kila mtu ajitahidi kwenda hivyo.
Okay. Mchungaji, twende tu kwenye eneo hili ambalo limezoeleka.
Naam.
Mara nyingi tunapokuwa kanisani tunasikia viongozi wa ibada wanasema, jamani, huu sasa ni wakati wa kumsifu Mungu.
Ndio.
Huu ni wakati wa kumsifu Mungu. Kila anayesikia hivyo anajipanga. Na mara nyingi tumekuwa tukitumia hili eneo sana sana kwa kuimba. Sasa hebu zungumza sasa hapo mahusiano yaliyopo kwenye kusifu na kuimba.
Kuimba kila mtu anaweza kaimba, lakini sio kila mtu anaweza kasifu. Lakini ningelikuwa kwenye eneo la kusifu na kuabudu ningelisema kitu kingine, kwa sababu kuna watu wengine wanaimba tu ili mradi waimbe kwa sababu wako ibadani, lakini kuna wengine wanaimba kutoka moyoni, wale ndio wanaimba.
Okay, sasa tuzungumze tu eneo hilo la kusifu, kwamba uhusiano wa kuimba na kusifu uko wapi?
Uhusiano wa kuimba na kusifu upo wakati mtu ataconnect wimbo huo na roho yake. Sifa na uhusiano ambao upo katika kusifu na kuimba, si ndio? Unatokana ni wakati ambapo mtu ataunganisha ule wimbo na moyo. Hapo ndipo utasema huyu mtu anasifu au anaimba. Sababu kila mtu anaweza kaimba tu, lakini sio kila mtu anaweza kasifu. Hapana, kusifu ni kitu kingine na kuimba ni kitu kingine. Lakini ili usifu na kuimba, lazima uunganishe ule wimbo na moyo wako, viambatane, alafu ndipo usifu.
Okay, nimeambatanisha wimbo na moyo wangu. Baada ya hatua hiyo ya kuambatanisha wimbo na moyo wangu, kwa kumaanisha kwamba ule wimbo nao wimbo unatoka ndani yangu, unakuwa unaelekea wapi?
Sasa lazima wakati unauambatanisha hivyo, lazima sasa uelekeze kwa nani? Kwa Mungu. Na ninaamini kama mtu akiimba na kusifu, maanake akiunganisha wimbo na moyo wake, naamini kabisa lazima ataanza kumfesi Mungu, kuangalia nani aliyoko mbele yake, anamsifu nani. Kwa sababu kama mtu anasifu mapepo, maanake ataunganisha na mapepo, atajua, atauelekeza kwa mapepo. Lakini kama mtu akiunganisha wimbo na kusifu, wimbo na moyo wake, tayari kwa sababu yuko ibadani kanisani, atauelekeza mara moja kwa Mungu.
Okay. Labda tumeingia kanisani na tumetangaziwa huu ni wakati wa kusifu na kuamini, wakati wa kusifu.
Naam. Naam.
Jamani, tunaenda kumsifu Mungu.
Mungu.
Na wimbo unaotokea pale ni mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Hapa tumemsifu Mungu ama tumefanyaje?
Pale sasa pale unajua kuna aina nyingi za nyimbo. Kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za maombolezo na kadhalika na kadhalika. Kuna nyimbo zingine ambazo hazitakiwi kuimbwa kanisani. Kuna nyimbo kama wanasema kumsifu Mungu, hebu hakikisha unaleta wimbo wa kumsifu Mungu. Sio wimbo wa maombi, sio wimbo wa kutubu. Maana mwingine anataka atuletee wakati ule, anataka kutuletea wimbo wa kuabudu wakati wa kusifu. Mwingine anataka kutuletea wimbo wa maombi wakati wa kusifu. Hapana, wakati wa kusifu hakikisha kiongozi wa sifa unaleta wimbo wa kumsifu Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya.
Okay. Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa matendo makuu. Kwa maana kwamba maneno yetu na nyimbo zetu zinatakiwa ziwe zinaelezea hivyo.
Ziambatane kabisa.
Ziwe zinaelezea vile Mungu alivyo mkuu.
Ndiyo.
Okay. Sasa na tunapofika sasa wakati tunasema ni wakati wa kumsifu Mungu, ama hii ibada ya kumsifu Mungu ina umuhimu wowote kwetu?
Una umuhimu sana. Sana kabisa.
Umuhimu wake ni nini?
Umuhimu wake ni kwamba tunapomsifu Mungu, ni hapo ndipo Mungu anaanza kutusaidia. Kwa sababu Biblia inasemaje? Mungu anaketi juu ya sifa ya Israeli. Manake Mungu anaketi juu ya sifa ya watu wake, watu ambao wanafanya ibada kwa ajili yake. Tunapofanya sifa kanisani, manake tunampatia Mungu kiti akae katikati yetu, na sio tu akae peke yake. Mungu aweze akakaa tu, lakini akikaa manake anataka kuleta majibu kwa yale ambayo tunahitaji sisi.
Okay, ikitokea sasa hatujaelewa ndo tumeimba nyimbo kama hizo. Na kama unavyosema kwamba Mungu huketi katika sifa za watu wake watakatifu, maanake watu walioko kanisani. Sasa tumeshindwa kuelewa maneno yanayotumika kwenye kusifu, tukaimba wimbo wa mwambie Farao nimeokoka sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Nini kinachotokea? Unamaanisha Mungu hawezi kupata mahali pa kuketi?
Ni kweli, unajua Mungu ni baba yetu kwanza. Na baba kama ana watoto, Huwa anawaelewa watoto. Hata kama mtoto akifanya kosa, Mungu anamuelewa.